Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili. Lengo ni lile lile, kupeana elimu, ushauri wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa huu husababishwa na nini? Aina zake ni zipi? Dalili zake ni zipi? Na tiba yake ni ipi? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu kuhusiana na ugonjwa huu. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao huhusisha kuwepo kwa kiwango kikubwa sana cha sukari kwenye damu kuliko kawaida, au kuwa na kiwango kidogo sana cha sukari kwenye damu kuliko kawaida. Hivyo basi, kulingana na muktadha wa maelezo haya, tunapata aina mbili za ugonjwa wa kisukari. Kuna kisukari cha kupanda au kwa kitaalamu hujulikana kama hyperglycemia, na kuna kisukari cha kushuka au kwa kitaalamu hujulikana kama hypoglycemia. Lakini katika makala hii tutazungumzia zaidi kuhusiana na kisukari cha kupanda. Hivyo, kila tutakapozungumzia ugonjwa wa kisukari kwenye video hii, ujue tunazungumzia kisukari cha kupanda. Ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari huu ni ugonjwa ambao hutokea wakati sukari yako kwenye damu au glucose iko juu sana, na mara nyingi hutokea wakati kongosho lako likishindwa kutengeneza insulin ya kutosha, au kongosho lako kuto kutengeneza insulin kabisa, au huweza kutokea pia wakati mwili wako haujibu matokeo ya utendaji kazi wa insulin ipasavyo. Kwa hiyo vitu hivi vitatu vyote vinaweza vikasababisha kiwango cha sukari kwenye damu kuwa juu sana. Ugonjwa wa kisukari huathiri watu wa umri wowote. Aina nyingi za ugonjwa wa kisukari ni sugu na aina zote zinaweza kudhibitiwa kwa dawa pamoja na mabadiliko ya mtindo wa maisha. Fahamu kwamba kwa asilimia kubwa glucose au sukari hasa hutoka kwenye wanga au carbohydrate katika vyakula unavyokula na vinywaji unavyokunywa. Ni chanzo cha nishati kwenye mwili wako. Damu yako hubeba glucose hadi kwenye seli zote za mwili wako ili kutumia kwa ajili ya nishati. Glucose inapokuwa kwenye mfumo wako wa damu inahitaji usaidizi au funguo ili kufikia lengo la mwisho. Ufunguo huu sasa ndio tunazungumzia habari ya insulin au homoni hii ya insulin. Ikiwa kongosho lako halitengenezi insulin ya kutosha au mwili wako hauitumii insulin ipasavyo, glucose hujilimbikiza kwenye damu yako na kusababisha sukari kuwa juu kwenye damu, na hapa ndipo tunapopata hyperglycemia. Baada ya muda, kuwa na kiwango cha juu cha sukari kwenye damu mfululizo kunaweza kusababisha shida za kiafya kama vile ugonjwa wa moyo, uharibifu wa mfumo wa nerves, shida za macho na kadhalika. Aina za ugonjwa wa kisukari. Hapa tunazungumzia kisukari cha kupanda. Kuna aina kadhaa za ugonjwa wa kisukari. Tunapozungumzia sukari ya kupanda, kuna aina kadhaa ikiwemo kuna kisukari aina ya kwanza. Hapa tunazungumzia type 1 diabetes. Kuna kisukari aina ya pili, type 2 diabetes. Kuna kisukari cha mimba ambacho kinajulikana kama gestational diabetes, pamoja na aina nyingine kadhaa ambazo watu wengi hawazizungumzii sana. Kwa mfano, kuna type 3 diabetes, kuna latent autoimmune diabetes in adult, kwa kifupi LADA, kuna maturity onset diabetes, kuna neonatal diabetes na kadhalika. Sasa tuangalie kisukari aina ya kwanza, type 1 diabetes. Aina hii ya ugonjwa wa kisukari huhusisha kongosho au pancreas kuto kuzalisha na kutoa insulini kabisa. Hapa kongosho haitengenezi insulini kabisa kwa sababu mfumo wa kinga ya mwili hushambulia seli za kongosho zinazotengeneza insulin. Aina hii ya kwanza ya kisukari kwa kawaida huweza kugunduliwa kwa watoto na vijana pia, lakini pia Inaweza kutokea katika umri wowote. Kisukari aina ya pili, type 2 diabetes. Kwa aina hii, mwili wako hautengenezi insulin ya kutosha au seli za mwili wako hazitumii vizuri ipasavyo insulin iliyopo. Hii ndiyo aina ya ugonjwa wa kisukari ambayo huwapata watu wengi zaidi duniani na inaathiri zaidi watu wazima, lakini pia watu wa umri wowote ikiwemo watoto wanaweza kupata pia. Katika aina hii ya pili ya kisukari, kongosho hutengeneza insulini kidogo kuliko ilivyokuwa hapo awali, na mwili wako unatengeneza ukinzani dhidi ya insulini ndogo iliyopo. Kisukari cha mimba au gestational diabetes. Hii ni aina nyingine ya kisukari inayotokea wakati wa ujauzito na kawaida hupotea baada ya ujauzito au baada ya mama kujifungua. Ingawa zipo baadhi ya tafiti chache zinazoonyesha kwamba ikiwa una kisukari wakati wa ujauzito, uko katika hatari kubwa ya kupata kisukari cha aina ya pili baadaye kwenye maisha yako. Kwa hizi ndizo baadhi ya aina chache za ugonjwa wa kisukari ambazo tumezichambua. Vipi kuhusiana na dalili za ugonjwa wa kisukari? Ukali wa dalili unaweza kutofautiana kulingana na aina ya ugonjwa wa kisukari. Dalili hizi kawaida huwa kali zaidi katika aina ya kwanza ya kisukari kuliko kisukari cha aina ya pili. Lakini kwa ujumla, dalili za kisukari ni zipi? Zipo dalili mbalimbali za ugonjwa wa kisukari na dalili hizo ni pamoja na kuongezeka kwa kiu na kinywa kuwa kikavu zaidi kuliko kawaida, kukojoa mara kwa mara, kupata sana uchovu wa mwili, macho kuto kuona vizuri au kuona maruerue, kupungua uzito kwa kasi bila sababu inayoeleweka, mtu kukonda, kupata ganzi au hali ya kuchoma choma katika mikono au miguu yako, vidonda kupona polepole pole au kuchelewa zaidi kupona, kuwa kwenye hatari ya kupata maambukizi mengine ya mara kwa mara kwenye ngozi, maambukizi ya fangasi ukeni na kadhalika. Ni muhimu kuzungumza na mtoa huduma wako wa afya ikiwa wewe au mtu wako wa karibu ana dalili hizi. Lakini pia kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite, tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ugonjwa wa kisukari husababishwa na nini? Uwepo wa glucose nyingi inayozunguka katika mfumo wako wa damu husababisha ugonjwa wa kisukari bila kujali ni aina gani. Ingawa sababu kwa nini viwango vya sukari kwenye damu yako ni vikubwa hutofautiana kulingana na aina ya ugonjwa wa kisukari. Hizi hapa ni baadhi ya sababu mbalimbali ambazo tumezichambua kwenye video hii. Namba 1, tatizo la insulin resistance. Aina ya pili ya ugonjwa wa kisukari hutokana hasa na ukinzani wa insulin. Ukinzani huu wa insulin hutokea wakati seli kwenye misuli, mafuta na ini hazitoi matokeo ipasavyo dhidi ya insulin. Sababu na hali kadhaa huchangia viwango tofauti vya ukinzani wa insulin. Sababu hizo ni pamoja na uzito mkubwa, kunenepa kupita kiasi, kutokufanya mazoezi ya mwili, mabadiliko ya vichocheo au homoni mwilini. Swala la kimaumbile, hapa tunazungumzia genetic factor, matumizi ya baadhi ya dawa na kadhalika. Lakini pia kuna tatizo kwenye mfumo wa kinga mwili, hapa nazungumzia autoimmune disease. Kisukari aina ya kwanza, yani type 1 diabetes, pamoja na hii aina ambayo inajulikana kama LADA, latent autoimmune diabetes in adult, ambapo nilitaja hapo mwanzo, hutokea wakati mfumo wako wa kinga mwili unaposhambulia seli zinazozalisha insulin kwenye kongosho lako. Sababu nyingine ni tatizo la hormone imbalance. Wakati wa ujauzito, placenta huweza kutoa homoni zinazosababisha ukinzani wa insulin. Unaweza kupata kisukari wakati wa ujauzito ikiwa kongosho yako haiwezi kutoa insulin ya kutosha kushinda ukinzani wa insulin uliojitokeza. Hali nyingine zinazohusiana na homoni kama vile tatizo la acromegaly pia zinaweza kusababisha kisukari aina ya pili. Uharibifu wa kongosho, hapa namaanisha pancreatic damage. Uharibifu huu wa kongosho unaweza kutokana na sababu mbalimbali kama vile mtu kupata ajali, upasuaji, majeraha na kadhalika. Vitu hivi vinaweza kuathiri uwezo wako wa kutengeneza insulin na kusababisha ugonjwa wa kisukari hasa aina ya tatu au type 3 diabetes. Kuna matatizo ya kimaumbile au genetic factors. Hapa nazungumzia habari ya genetic mutations. Mabadiliko fulani ya kijenetiki yanaweza kusababisha ugonjwa wa kisukari, hasa kuanzia kwa watoto wachanga. Aina hii ya kisukari hufahamika zaidi kama neonatal diabetes. Kuna matumizi ya muda mrefu ya baadhi ya dawa. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba matumizi pia ya baadhi ya dawa kwa muda mrefu yanaweza yakasababisha kuwa kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa wa kisukari, hasa kisukari aina ya pili. Dawa hizo ni pamoja na dawa jamii za corticosteroids na kadhalika. Hizo ndizo baadhi ya sababu chache ambazo nimekutajia kwenye video hii zinazoongoza kusababisha au kuongeza hatari ya mtu kupata ugonjwa wa kisukari. Madhara ya ugonjwa wa kisukari ni yapi? Yapo madhara mengi ambayo unaweza kuyapata hasa ikiwa ugonjwa huu wa kisukari umekuwa wa muda mrefu. Lakini in summary nikupe bonus tips. Madhara hayo au machache ambayo unaweza kuyapata ni pamoja na kupata tatizo la macho kutokuona, kupata magonjwa au matatizo mbalimbali ya moyo kama vile coronary artery disease, shambulio la moyo, kiharusi au stroke na kadhalika. Kupata uharibifu wa neva au tunazungumzia nerve damage au tatizo ambalo linajulikana kama neuropathy, ambapo matokeo yake huleta dalili kama vile kupata ganzi, kuhisi hali ya kuchomachoma mwilini, maumivu na kadhalika. Lakini pia madhara mengine ya ugonjwa wa kisukari ni kukatwa viungo mbalimbali vya mwili kama vile miguu, vidole na kadhalika. Je, una dalili zozote ambazo zinajitokeza na uzielewi? Usisite, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umeelimika vya kutosha, umejua ABC kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari. Lakini nikukumbushe, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. See you the next session. Cheers.